Sasa tunaweza tusema kwamba Young Africans wako huru kuendelea na mambo yao kama kawaida, kwa sababu sasa rasmi sio tetesi wala sio stori za ndani. Hiki ni kitu ambacho tayari kimeshathibitishwa na wenye mpira wao kwamba Young Africans wako huru kuweza kuendelea na harakati zao. Siku ya jana nilikufahamisha hii story, lakini nilikupa juujuu kwa maana bado ni taarifa za ndani kwamba Young Africans wamefunguliwa kuendelea na sajili zao. Jana ni taarifa ambayo ilikuwa inaendelea chini chini, lakini hii leo imethibitishwa rasmi kwamba Young Africans wako huru kuendelea kufanya sajili zao, na mara baada ya kumalizana na kikosi, kumalizana na timu ya Benshim pamoja na Hussein Okra. Na tunachokisubiri sasa hivi ni taarifa kwa umma kutoka TFF, ambao mpaka sasa hivi hiyo taarifa kwa umma hawajaitoa, na kama wakiitoa mimi nitakufahamisheni, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza nanyi taarifa kwa umma haijatolewa na TFF kuonesha kwamba Young Africans wako huru, ila wao FIFA wameshaandika barua tayari kwamba kikosi cha Young Africans kiko huru kuendelea na harakati zao. Mara baada ya kuona hii taarifa jana, mimi nilipenyezewa na mtu wangu wa ndani, lakini asubuhi ya leo ama siku ya leo nimeanza kuona baadhi ya waandishi wa habari mbalimbali wakianza kuposti wakazi na kusema kwamba Young Africans wako huru. Nimemwona mwandishi wa habari wa kufahamika kama Mick JR ama Mick Junior, ambaye kimsingi huyu ndiye ambaye amekuwa akianzishaga ama amekuwa mtu wa kwanza kuposti iwapo Young Africans wanadaiwa ama la, na yeye akisha posti tunaiona TFF baadaye na wao wanakuja kutoa taarifa kweli kwamba Young Africans wamefungiwa. So yeye mwenyewe pia usiku wa kuamkia hii leo ametoa taarifa yake kwamba Young Africans wamefunguliwa rasmi na wako huru kuendelea kutumia wachezaji wao. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja ambacho inawezekana tulikuwa tukizungumzi na inawezekana kama umewahi kukisikia umekisikia kwa juu juu. Kwani timu tukisema imefungiwa kusajili kwa dirisha moja tu wanakuwa tunamaanisha kitu cha namna gani? Kufungiwa usajili maana yake ni kufungiwa uwezo wa kutoa mchezaji kwenye system na kuingiza mchezaji kwenye system. Naomba nielezee kidogo. Kuna kitu kinaitwa TMS, Transfer Matching System, ambayo hii inakuwa inatoa taarifa zinazooana kati ya timu iliyomuuza mchezaji pamoja na timu iliyomnunua mchezaji. TMS ni kuonesha kwamba hakuna shaka yoyote kati ya aliyeuzwa na aliyeuza na aliyenunua. Lakini wakati ambapo unamtoa mchezaji wako kwenye system, lazima TMS yako iweze kuoana, na hapo ndipo ambapo inawezekana watu wengi tumekuwa tukipishana. Wao FIFA wanajuaje kama huyu mchezaji hujamlipa? Maanake ukitaka kumtoa mchezaji kwenye TMS, ukimwingiza mchezaji kwenye TMS unaweka mkataba wake, mafao yake na namna atakavyokuwa analipwa. And then unaweka kule ulikomnunua, umemnunua kwa shingapi na mkataba unasemaje. Na wale kule waliomuuza wanamtoa kwenye system yao, lakini wanaonesha kwamba ameuzwa kwenda kwenye timu fulani. So ukimuondoa mchezaji fulani kwenye system na hujamlipa mafao yake yote, system itawaambia wale watu. And then yule mtu akilalamika, wanakuja kuconfirm kwenye system kwamba kweli alikuwa na mkataba, mpaka hayo mambo yanaweza kuendelea. Lakini kuna poto ambayo ilifunguliwa rasmi kwa ajili ya kufanya huo usajili. Zamani ulikuwa inafanyika manually, ila sasa hivi ni digital. So unavofungiwa kufanya usajili, manake hautaweza kuingiza mchezaji yoyote kwenye system, lakini pia hautaweza kutoa mchezaji yoyote kwenye system. Manake itabidi utumie wachezaji hao hao ulionao mpaka pale ambapo utaweza kumaliza. Sasa unavyosikia amefungiwa dirisha la usajili, manake dirisha la usajili lilikuwa wazi kuanzia siku ya tarehe 15 mwezi wa 12 mpaka tarehe 15 ya mwezi wa kwanza. So Young Africans wangemaliza ile dirisha pasipo kumaliza pesa za watu, manake wachezaji wao ambao wamewasajili kwenye dirisha dogo wangekuwa registered mwezi wa 6, manake kipindi chote wangekuwa wanakula mshahara wa bure. So kwa sababu Young Africans sasa hivi wameshafunguliwa kusajili, manake inabidi wafanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wachezaji wao wawili wanaingia kwenye system ndani ya masaa 24 yajayo au masaa 32 yajayo, kwa sababu tayari ya leo ishakuwa nusu siku. Maanake inabidi wapambane wahakikishe kwamba kama si leo ni kesho, au wachezaji wao watatu ambao walisema watawasajili wawe wote wameingia kwenye system na kila kitu kiweze kwenda vizuri. Ambapo sasa kuingiza mchezaji kwenye system is simple kama mchezaji amepewa vile vibali vyote, kwa maana kule mlikomnunua hakuna tabu na yeye mwenyewe mchezaji hana tabu, manake inakuwa ni simple. Ni kitu ambacho mnaweza mkakamilisha usajili wa mchezaji ndani ya lisali moja peke yake. Kinachosumbuaga kwenye haya masuala ya uhamisho ni masuala ya uhamisho wa mchezaji, kwamba aende mpaka uende kule ufanye bargaining, ujue utamlipa shilingi ngapi, asafiri aje kidogo, hapo ndo kuna kamrorongo. Lakini mkishakubaliana hapa, kumuingiza kwenye system ni kitu ambacho kiko haraka iwezekanavyo. So nikasema nikupe ufafanuzi kwenye hili eneo kama ulikuwa hauna details kubwa zaidi kuhusu hiki kitu, upate hizo details zote na uweze kuona namna ambavyo Young Africans watakavyoenda. By the way, an addition of point ni kwamba Young Africans wako safarini hivi sasa kurejea nchini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya USM Alger. Na naomba nikwambie kwamba wapinzani wa Young Africans wameshatuma mashushushu wawili, na hao mashushushu wawili wameingia nchini kama mashabiki, wameingia nchini usiku wa kuamkia hii leo. Yaani wakati Simba anatua na wao leo ndo wametua na wamefikia kwenye hoteli moja kubwa hapa jijini Dar es Salaam. Sitaweza kuhitaji kutokana na masuala ya kibiashara, na inawezekana nikiwataja wakaona kama nimewaharibia biashara zao. So wale jamaa wamefikia hapo, watakuwa na kazi kubwa kama tatu, although nitakuja kuelezea kwenye baadhi ya content nyingine huko mbele walipofikia mashushushu wa kikosi cha MC Alger. Au jamaa watakuwa na kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kutafuta hoteli ambayo wachezaji wao watakaofikia, kutafuta gari ambalo litawabeba wachezaji wao kutoka airport kwenda hotelini. MC Alger hawatatumia gari watakalopewa na kikosi cha Young Africans. Hawa wametumwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kiko salama. MC Alger watatua na chakula chao, maji yao, kila kitu chao, watakuja na kila kitu chao, hawatakutumia kitu chochote kutoka kwenye nchi yetu. So hawa ndio ambao wametumwa kununua baadhi ya vitu ambavyo inawezekana watashindwa kuvibeba, basi watatumia hivyo vitu ambavyo vitanunuliwa na hao majamaa ambao tayari mpaka sasa hivi wako nchini. Mimi naendelea kufuatilia taarifa hizi kwa kina, na kila mimi nitakapokuwa napata taarifa nitakuwa nahakikisha kwamba ninakusogezea. Unachokihitaji kufanya kitu kimoja tu, make sure kwamba una subscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa kwa undani zaidi. Asante and bye bye.